Kosa sana. Lakini tukiachana na hayo, tuangazie taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kwamba watu wapatao 30 wamethibitishwa kufariki kwenye mkasa wa maporomoko ya ardhi huko Pokot Magharibi kufuatia mvua zinazoendelea kunya nchini. Gavana wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo alithibitisha mapema leo kwamba familia moja watu 7 ni miongoni mwa waliosombwa na maporomoko hayo katika kijiji cha Nyakulian. Wengine 17 wamezikwa wakiwa hai katika eneo la Mwino. Huyu hapa mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Biwi la simanzi limetanda katika kaunti ya Pokot Magharibi baada ya mvua kubwa kunyesha usiku kucha na kusababisha maafa. Kwa mujibu wa County Commissioner wa kaunti ya Pokot Magharibi, shughuli za uokozi zinaendelea huku idadi kamili ikiendelea kutathminiwa na serikali.
Where we 17 people are feared dead, although we have managed to retrieve one body, but 16 are still missing. In Pokot South, so far, we have managed to retrieve 7 bodies and others are still missing. The same applies to Kipkomo, where we are, on the upper part of a place called Parua. We have managed to retrieve 7 bodies.
Because where I am now is Pokot South. The 11 people have died. Over 13 have been confirmed dead. And just now, I've been told that people are struggling to dig those homes that had covered people, and which means that the toll will still go high.
Shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar zimetatizika baada ya mito kuvunja kingo zake na kusababisha mambo kama haya. Wakazi na umbali wa karibu tayari wamekita hapa kambi, huku wasafiri ambao walisafiri na wanao wakiendelea kudhikika na kutatizika kwa kiasi kikubwa.
Hakuna duka karibu na hakuna hoteli na hakuna chochote. Abiria wenye niko nao kwa gari wako na watoto na wako mpaka na wanahangaika tu, ni hali ya kuhangaika tuko nayo hapa katika hii barabara.
Serikali ama nini hatuoni, hata sio kitu ya maana, ni mamiti tu imejaa kwa barabara ndio tungetolewa, hata hatuoni namna ya kutolewa. Hiyo mamiti tu ndio tungetolewa. Sasa sijui tutasaidika namna gani.
So it is happening right now that we need a lot of support and the humanitarian wise as well, because a whole village in Parua has been cocooned. We need to evacuate them using a chopper.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika ikiwemo idara ya usalama wa ndani pamoja na serikali kuu kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanaziba ufa ili wasijenge ukuta. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Sabit, kaunti ya Pokot Magharibi.